Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen. Huyu jamaa anaitwa Luna wa Mivina. Alishawahi kutoa nyimbo ile ambayo amesema kwamba ukinitesa, ukinitenda nitakupa sumu, nitakupa sumu nikuue mwenyewe kwa mikono yangu. Nadhani unamfahamu, ni moja kati ya watu ambao wametrend hivi karibuni tu, na sasa hivi bwana amekuwa mganga. Anasema kwamba yeye ni mganga na ameoteshwa ndoto na ndoto hizo zinamhusu HARMONIZE, na kuna vitu vingi sana ambavyo amevizungumza kuhusiana na HARMONIZE. Kwanza kabisa hebu msikilize hapa, alafu nikuwekee video zote mbili umsikilize, alafu utaweka maoni yako kwa kitu ambacho amekizungumza, unahisi kwamba ni kweli au jamaa anatafuta kiki au jamaa ameamua tu kuwa comedian. Msikilize hapa Luna wa Mivina and then tutaendelea mambo mengine.
Yo, nadhani unachoambiwa kitu alafu ukapuuzia, waga utabiri huwa haupingwi. Mi jina langu naitwa Malonde au Luna wa Mivina. Sasa HARMONIZE, nilikwambia kwamba nyota yako umesharogwa ndugu yangu, utafilisika, utaishiwa kile kitu. Nikakutabiria nikakwambia mke wako au unamuita Kajala, si ni Kajala, utatengana naye muda si mrefu, na hilo limekutokea bwana HARMONIZE. Sasa nakutabiria tena, haziishi siku sasa, unaenda kuwa chokoraa sasa, yani chokoraa. Habari za kukaa unakoa njeshi, utakuwa unakoa na ndio hivyo sasa, habari za njeshi zinaenda kuisha. So bwana HARMONIZE, nakwambia I'm tell you, I'm tell you bro, tengeneza mizimu yako ifanikiwe, tengeneza mambo yako. Umesharogwa ndugu yangu, nimekutabiria mara ya kwanza nikakwambia bwana HARMONIZE, najua hiyo uliiona kabisa, uliona ila ukaendelea kupuuzia. Ya, mimi naitwa Luna Mivina au kwa jina naitwa Wasazi ya Luna. Jina langu natumia Maronde, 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 mwana Maronde. So leo ni kama bahati, ni kama neema, nimekuja kumwambia msanii mmoja hivi anaitwa HARMONIZE, na usikilize kwa makini, najua itakufikia tu na itakufikia na itakufikia, itakufikia. Endapo kizalau ambacho unaambiwa ni shauri zako, ila mimi ujumbe nishakufikishia bwana. Sababu mzalau mwiba anasema mguu wote tende. Ilikuwa mimi ni jana usiku. Jana usiku nimelala nikawa nimeoteshwa bwana HARMONIZE, maisha yako yanaenda kuisha, maisha yako yanaenda kuharibika, unaenda kufilisika, yaani unaishiwa kila kitu, na watu ambao walikuwa wanakuthamini wote watakukimbia wote. Sababu kuna watu wameanza kukuroga, yani umeanza kurogwa, umeanza kuzimwa nyota, umeanza kuzimwa nyota yako na unazimishwa, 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 unazimishwa. HARMONIZE wanakuzima nyota. Nimeambiwa na watu wangu nikwambie, nikufikishie ujumbe ili kusudi ujue namna ya kujikwamua, lakini ukizalau utabiri, utabiri wa upingo. Najua una mganga wako, najua una waganga, una watu wanaokufanyia mambo, basi waambie waganga wako wakuangalie vizuri, usijitie jeuri, sababu siku zote watu tukiambiwa huwa hatusikilizi. Yani tukiambiwa kitu tuna tabia ya kupuuzia sisi wa Tanzania. Na ndio nakwambia sasa, nimeambiwa kwamba nikwambie nyota yako inaenda kuzima, maisha yako yanaenda kuharibika, unaenda kuwa mtu fukara, unakuwa chokoraa, kifupi unakuwa mbwa. Sasa ndio nakwambia kitu kama hicho bwana HARMONIZE, HARMONIZE Konde Game, na ile habari ya kukaa unakoa, utakuwa unalia kama mbwa. Sasa ndo nakwambia sasa, nakwambia niko serious na sio comedy, nakwambia ukweli. I'm telling you the truth but you understand okay, do not understand okay. Nakwambia kitu kilichopo katika uhalisia bwana, nimekuota bwana HARMONIZE, Konde boy, si ni Konde boy game, si Konde nani. Nimeota ndugu yangu naenda kufilisika, kuna watu wanakuchawia. Usimwone Angela katoka kwenye kikundi chako ukamwona Kili kina nani au wasanii wadogo wadogo ambao ulikuwa unawaendesha wametoka kwenye kikundi chako. Tathmini ni kwamba nikufundishe jambo moja, mchawi akisha kuroga, yani mtu akikuroga ukaona umeanza kutokewa, yani watu wanaanza kutoka mdogo mdogo, au mtoto wako au mke tu akatoka tu, ukashangaa mke tu ametoka, mmegombana akatoka tu, jua umeshaanza kuchezewa na wachawi. So unakuja kuambia kwamba bwana HARMONIZE, na umeanza kupoteza mambo yako ya msingi, umeanza kupoteza vitu vyako vya msingi, unaenda kufilisika, unaenda kuishiwa kila kitu.
Ndio ninavyokuambia hivyo. Kwa hiyo kuna watu wanakuroga, kuna watu najua wanaokuroga unawajua, una upinzani mwingi. Kuna watu wanakuroga ambao unawafahamu, tena ni watu wakubwa, wanagombania cheo chako kukishusha chini. Kwa hiyo kama kuna mizimu ya kwako na mizimu ya kwa na baba na kwa na mama yako, mzimu wa kwa na baba yako na mashehe wako ambao wanakusimamia na kukaa na kukupa mali wametenguliwa. Nadhani mpaka na upande wako wa kipato utakuwa umeanza kuishiwa, utakuwa umeanza kufulia fulia. So nachokwambia, jilinganishe, ujilinganishe pesa, alafu jilinganishe sasa hivi na wewe, si ni Kajala si ni nani, na yeye atakuja kukukimbia. Yaani huu ni utabiri na naweka msimamo. Bwana HARMONIZE, unaenda kufilisika, unaenda kuishiwa kila kitu. Mimi ni msamaria mwema, nimelala leo nikawa nimeoteshwa kwamba ndugu yangu naenda kufilisika. Kuna watu ambao una mabifu nao ya kimziki, yani unakuwa na watu mabifu nao ya kimziki wameshaanza kukuponda madawa, kwa unaenda kuishiwa, unaenda kuishiwa kila kitu. So fanya nitafute, wameshakutengua kindago. Hata usiponitafuta mimi, tafuta waganga zako unaowajua wewe, nenda popote pale wakakuangalia, usijitie kiburi ndugu yangu. Narudia tena, maisha yako yanaenda kufilisika, your life is changing. Kwa hiyo maisha yako yanaenda kuisha, unaenda kuwa chokolaa mbwa mbwa, na ile ratiba ya kukaa unakoa kama unakoa utaenda kuwa chokolaa. Narudia tena, nasisitiza, unakuwa na sasa utakuwa unakoa. Kwa mambo yako yanaenda kuisha ndugu yangu bwana HARMONIZE. Ni ujumbe, usizani comedy na kuigizia, nakwambia ukweli kabisa ndugu yangu, nimelala nikaoteshwa. Kwa hiyo cha msingi, tafuta waganga wako wakutegulie, mizimu yako imelazwa, ndugu zako zimelazwa na mambo yako yanaenda kufeli. Usizione watu wanaanza kuwa wanatoka mdogo mdogo, kina nani kina nani, unaenda kuishiwa ndugu yangu. Mimi ni ujumbe tu nakufikishia ndugu yangu, naenda kufulia ya nadhani una mabifu na kila kitu. Kuna watu ambao wanakutengenezea mizimu ya na baba yako imelala. Mimi ni mtoa ujumbe tu, mimi ni mtabiri, mimi ni mtu anayesaidia watu. Kwa hiyo nakuletea ujumbe ndugu yangu, na sio kwamba najipendekeza kwako wala natafuta kiki, ili kusudi uamini ninachokwambia. Mwache hivyo hivyo, alafu jiache hivyo hivyo, alafu unipe siku ndani ya miezi kadhaa, hata miezi miwili, miezi mitatu, ndugu yangu, utajiona kazi yako itakavyoenda kuisha. Utakuwa mtu wa madeni, utakuwa mtu wa kesi, utakuwa mtu wa kelele, kila mtu atakaa na kusema vibaya na kuzungumzia vibaya mitandaoni. Kwa hiyo unaenda kuishiwa na wewe Kajala si ni nani ambaye ulionaye atakwenda kukukimbia na maisha yako yanaenda kuisha ndugu yangu. Kuna watu ambao wameshakuroga, wamekuharibia maisha yako. Mizimu yako na baba imetanguliwa, yako na mama imetanguliwa, ikawa imekubali kuingiza dawa. Kwa hiyo ndugu yangu umerogwa. Ndugu yangu, narudia tena, narudia tena, HARMONIZE usipuuzie. Watu wangu wanakupenda, mimi mwenyewe nakupenda na ninakukubali na unaimba na mtu mkubwa unafahamika, ila tambua umesharogwa. Yaani azi zako zinaenda kuisha. Kama una mabodyguard ndugu yangu, ataanza kukukimbia mdogo mdogo. Kama una kila kitu kitaanza kuisha mdogo mdogo, mwisho wa siku utakuwa mbwa chokolaa za mitaani. Kwa hiyo ninachokwambia bwana HARMONIZE, narudia tena, nazidi kusisitiza ndugu yangu, ukiona watu wanakukimbia, ukiona watu wanatoka mdogo mdogo, wewe pesa ulikuwa nazo, lakini angalia sasa hivi mambo yako yanaenda kuvurugika. Kwa hiyo ndugu yangu, umerogwa, mambo yako yanaenda kuharibika. Mimi naitwa Runa Mivina, nitakupa sumu nikuue. Kwa hiyo sumu yangu ni kukuua, sio kwamba ni kukuua wewe, yani nakupa sumu na kueleza mambo yangu ambayo nimeambiwa na wakubwa wangu. Ndugu yangu, fuatilia mambo yako kama una mganga na nimeambiwa na wakubwa wangu. Ndugu yangu, fuatilia mambo yako kama una mganga Nigeria, kama una mganga Kigoma, kama una mganga si Makonde, si Mikunde, Makonde si Ukondeni huko, kanaambia mganga wako akufanyie mambo yako yakae vizuri ndugu.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho jamaa amekisema. Je, unaungana naye au unahisi anatafuta kiki au unahisi kwamba amesema hivi tu ili mradi kufurahisha watu au ni vipi? Unahisi kwamba kuna ukweli wowote? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.